God is good. Sodoma na Gomora ilinyeshewa mvua, salfa na moto ikamalizwa. Sasa tusikie Warumi 1:26-27, tusikie anasemaje.
Warumi 1:26 na
27.
kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya. Hata wanawake wanabadili matumizi yanayopatana na maumbile. Nao wanaume bali kadhalika waacha kufuata matumizi ya maumbile ya mume na mke, wakakiana tamaa kwa wao kwa wao.
Wanaume wanawakiana tamaa wao kwa wao, wanawake wanawakiana tamaa wao kwa wao. Sheer madness. Watu ni wagonjwa na tuna justify. Hata kufikiria tu tunaweza kudiscuss hii topic ataingia kwa constitution. Na maserikali za kule nje wanatembea Afrika yote na pesa. Wanatembea na pesa. Nikiwa Zambia walikuwa wameenda Zambia just before, a few weeks before that, with money. They came to Kenya, money. Na wanakuja wananunua viongozi wachache. Inapitishwa, inakuwa ni human rights. Na ni nchi za Wakristo. Tunauza nafsi zetu, selling our souls because we are sick. Tuombe Mungu leo asaidie. Hekalu hili lifanywe upya, vile Paulo anavyosema tutolee Mungu miili yetu kama sadaka iliye hai. Hekalu hili tulitunze vizuri. Kulikuwa pia na ka clip kingine kwa WhatsApp, kama mlikaona, kababa na msichana wake. Yule baba alikuwa za msichana wake, naona mobile ya nguvu. Mlikaona? Asema ni kweli baba, mobile ya nguvu. Kabisa, mbona hii mobile yako umeivalisha nguo? Amenulia cover nzuri. Sema kwa sababu nataka kuitunza. Mbona hii mobile yako yale mambo yote ameifanyia ameongeza addition. Nataka kuitunza ili ikianguka isivunjike, ili ikae smart, ili kwa sababu ni nzuri ama kwa sababu ni mbaya? Sema sababu ni nzuri sana. Akauliza, je, wewe ni mzuri? Ndiyo baba. Kwa nini hujifuniki? Uliza mwenzako, kwa nini hujifuniki? Kizuri cha jiuza. Point number 4, smelling sense. Hisia ya kunusa. Tunajua kuna incense, ubani wa kimungu. Na kwa Biblia mpaka ameelezea jinsi ya kutengeneza ubani mtakatifu. Mungu amepeana masharti jinsi ya kutengeneza ubani. Utengeneze tu hivi hivi. There are instructions in the Bible. Vile hakuna muda tu tutapitia. But in my book Maturing the Holy Spirit imepeana hizo verses. Pia adui shetani ambaye ni copycat ana ubani wake. Ndio maana ukitembea tembea huko utapata maduka mengine achoma choma ubani ya kuvuta nini? Watu, si kwa nguvu za Mungu, nguvu zingine. So lazima uangalie unanusanusa nini. Kwa maana kuna vitu ambavyo vinatengenezewa kuzimu, factory ya adui shetani. Hata mafuta anayetumia we need to be very careful. Kwa mfano unaenda kununua mafuta unapata kama Zambia nipata kuna mafuta inaitwa Jezebel. Yaani yale hata kama hana nguvu za giza siwezi nikanunua. Sababu tayari lile neno lina Jezebel linaashiria nini? Mambo mabaya. Maneno yana nguvu. Maneno yanaumba. Mungu alikuwa kwa biashara kubadilisha majina ya watu.
Kwa nini abadilisha Abraham anaitwa Abraham, Sarai anaitwa Sara, Yakobo anaitwa Israeli? Kwa sababu maneno sio maneno tu. Terms are not terms. So unapotumia kitu ambacho kinaitwa Jezebel, unajitafutia shida. So pamoja na hiyo ni lazima tutafute kuwa na discernment tuweze kuelewa, kwa maana hata kwenye perfume na hizi vitu kuna zingine ni za ufalme ule mwingine. Siwaambii kuwatishia, lakini vizuri tuombe. Na hata ukinunua ombea, kwa maana unajua ilitengenezewa wapi, kwa nia gani. Tumsifu Yesu Kristo. The smelling sense. Na mwisho the tasting sense. Hisia ya ku taste ni nini kwa Kiswahili? Kuonja. Waswahili mpo? Hisia ya kuonja. Huwa unaonjaonja nini? Unanusia nusia nini? Kwenye kuonja kunaweza kuwa na shida. Ukisoma Biblia yote toka mwanzo mpaka mwisho, kama kuna injili ngumu ni injili ya tumbo, yatokana na kuonja, tasting. Wanadamu hata Wakristo wazuri walio na adabu ambao wanakula kwa vizuri, tukienda kwenye sherehe za wengi, huwa kwa chakula watu wanapigania. Kweli si kweli? Tasting ni kuonja. Onja. Aha. Tasting ya kuonja ni yeah, tasting ni kuonja. Hiyo hisia ya kuonja. Unapata watu jamani, ukienda kwenye sherehe you fight over food. Hatuelewi kwa nini. Waisraeli toka mwanzo mpaka mwisho shida zao zote chakula. Oh, tutakufa huku na njaa. Oh, tutakufa hakuna maji. Kule Misri kulikuwa na nyama na matikiti maji. Ni chakula tu. Watu wengi wanaiba kwa ajili ya tumbo. So hii lazima tuiangalie. Pamoja na hiyo, naomba nigusie Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari 20 mpaka 22. 1 Corinthians chapter 10 verse 20 22. Kumbuka hizo tunasema zina affect akili. Hata unachonusa, ukinusa bangi hai affect akili. Halo, ukivutafuta bangi, ukinusa nusa bangi, sina affect akili. Si hata wadaktari wanatuambia mwenye anavuta sigara hayuko kwenye hatari kama yule mwenye anapumua, mwenye ana smoke, ile smoke ikija kwake. Si mnatuambia hivyo kwenye medicine? Mwenye anavuta ile hiyo moshi au kwenye hatari kuliko hata mwenye anavuta sigara yenyewe. Sense, hiyo sense unaitumiaje? Wakorintho wa kwanza 10 mstari 20 mpaka 22, Mungu anazungumzia kuhusu vyakula. Anasema nini?
Hata kidogo
Ninachosema
ninachosema ni kwamba tambiko wanazotoa watu wasiomjua Mungu wanawatolea mapepo, wanaotolea pepo, sio Mungu. Sipendi kamwe nyinyi muwe na ushirika na pepo. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya pepo. Au je, tunataka kumfanya Bwana awe na wivu? Mnadhani tuna nguvu zaidi kuliko yeye? Neno la Mungu.
ko yale ya Waluya, ya Wakikuyu, ya Wajaluo, ya Wataita, ya Wataveta, ya Wagiriama, ya Wakamba, matambiko yote wanaofanya kule milimani na wapi na kwenye mito, hawamtolei Mungu, anatolea nani? Mapepo. Tafsiri nyingine anasema mashetani. Na Paulo anasema sitaki muwe na ushirika na mashetani. Na anasema hamwezi kula chakula cha Bwana na chakula cha mapepo. Taste. Kupitia kula kile chakula unaingiza ushetani, mapepo ndani mwako. Inaenda kuharibu akili, jinsi tunavyofanya mambo. So ni wapi umeshiriki? Unafanya adui akuja ateke nyara akili zetu. Sababu pepo linakuja linateka nyara. Kuna pepo tunakemea inaitwa mind control spirit, mdhibiti fahamu. Aliingilia wapi? Anaweza ingilia kwenye chakula. Anaweza ingilia kwenye ulevi. Biblia imeonya sana kuhusu ulevi. Kunywa si dhambi, lakini kulewa ni dhambi. Na Waafrika karibia wote wanakunywaga ndio walewe. Kwa hivyo wanakunywaga ndio watende dhambi. Sasa tuko hapa sasa hii. Tukaweka pombe hapa sasa hii tuko hapa. Vile tumekaa na adabu. Tunywe pombe hapa kila mtu chupa tano tano. Inawezekana watu wataanza kufungiana macho. Kweli si kweli? Naanza hivi. Aibu imeenda. Ni pepo.
Unaanza kufanya vitu ambazo haungefanya ukiwa sober. Ni nini unachotest kinachoharibu uhusiano wako na Mungu? Kulewa sio kutukana. Unajua watu wengi wanasema mimi sijatukana mtu, sijapiga mtu, kwa hivyo sijalewa. The moment umekunywa mbili na niko na mke wangu Maria, udara nimeenda kufungia jicho, nimelewa. Kama singefanya hivyo nikiwa sober, lakini sasa hivi niko na guts zingine, hizo guts zingine ni roho yupi amelete? Imeimpea akili. So hizi five body senses zina confuse akili yetu, na tusipochunga adui atatumia kutuimpair. So the only way unaweza kujikinga akili yako, ufahamu wako uwe timamu, uweze kupona kwenye akili. Kumbuka ndio mlango wa moyoni. Hizi zote senses ndio njia ambayo adui anatumia kuingia kwenye akili ndio afike kwenye moyoni. Sasa mimi na wewe tusipolinda hizi milango tano ili akili yetu ilindwe, we will always be sick. Na hatutaweza kuishi kumpendeza Mungu. Hatutakuwa wale watu ambao Mungu alituumba kwa ajili ya nia yake. Anasema sio nyinyi mlioniita, mimi ndio niliyewaita na kuwatuma mkazae matunda yanayodumu. Hatutazaa hayo matunda kama akili zetu zimekuwa impaired. Hatuweza. Naomba niwapatie mfano mmoja kwa Biblia. Genesis chapter 3 verse 1 to 6. Tunaijua story vizuri sana. Hii story ya Adamu na Hawa, Shetani alitumia kwa mpigo moja akagonga hisia zote tano za Eve. Kwa mpigo moja. Ndio ujue lazima tujichunge sana. Paulo anasema ukidhani umesimama, chunga sana. Think twice. Wakati shetani alikuja kwa Eve, nyoka, kwanza alianza kwa hisia ya kusikia, akamwambia eti Mungu alisema tusile matunda fulani fulani. Hearing. Na ndio doubt ikaingia. Before that hakukuwa na doubt kwa moyo wa mwanadamu. Kwa kusikia ikafika kwenye akili, ikarekod, ikaingia ndani, akasema akaanza kudoubt Mungu. Hakuwahi kudoubt Mungu. Doubt sio kitu unaweza kugusa, ni pepo. Akasikia, akamwambia yeye Mungu alisema naweza kula matunda mengine yote, lakini mti mmoja huu tusiguse. Tukigusa huo ama tukila tutakufa. Ah, hautakufa. Hearing. Hearing. Hautakufa. In fact, ukila huu, anatazama, macho anaona. Ukila haya utafunguka macho, utakuwa kama Mungu. Neno nasema Eve akaangalia matunda, ya Kiingereza nasema they were pleasing to the eye, zilipendeza kwa macho. Kupitia kuona akaona inapendeza, akatamani. Sasa mwenzako ni wangapi wamependeza mbele yako? Ni nini umeona kimependeza? Hata kabla mtu aibe kitu huwa lazima kipendeze. Ndio uibe kitu lazima kimependeza macho. Hizi sense zinagongwa kila wakati. Hauwezi kuiba kitu kama hakikai vizuri. Hivi kama ile matunda angeangalia ikae inachukiza, hangekula. Mwenyewe akasongea tunda, kumbuka hearing imegongwa, seeing imegongwa. Akaenda akagusa. Alipogusa akatumia hisia gani? Feeling. Alipogusa ili feel nice. Otherwise angechukua. Kama inge feel miba miba, angesema hii matunda ama ya kiaki, angeachana, lakini lazima ilikuwa nzuri. Aka feel nice. Hisia ya kusikia ya kufeel ikagongwa. Akaleta kwa mdomo. Hakuna kitu kinaingia kwa mdomo kabla ya kupitia wapi? Kwa mapua. Lazima unuse. Huwezi kula kitu bila kunusa. Ukiweka kitu hapo usikie utakula mapua? You can't. So lazima kilinukia vizuri, ile hisia ya kusmell ikagongwa, na mwisho akataste, akawa wa shetani totally. Akili imebomolewa totally through the five body senses. Na hapo amegongwa kikamilifu, akawa ni mjumbe wa shetani. Yeye ndiye anaambiwa sasa, enda ukalete mme wako upande huu. Akakuwa mjumbe wa shetani, agent, kwa ajili ya zile hisia tano. Usipochunga ndugu yangu, dada yangu, unaweza kuwa kwenye charismatic na wewe ni agent wa shetani, kwa sababu hisia tano zimegongwa. You can be here, you're an agent without knowing. Without knowing.
Hizi hisia tatu tusipochunga tafanya mambo wote utakuwa unajiona uko sawa, lakini tumekuwa wenda wazimu kiasi, tumekuwa wagonjwa kiasi. Lazima tuombe Mungu asaidie tuweze kuhama huko. Juzi wakati tumekuwa kule, nilishangaa kuna pepo ambayo imekuwa hapa Kenya, nilishangaa kuipata Zambia. Nilienda shule moja ya Catholic, nilienda kwa shule kadhaa kuongea na watoto wadogo, wengine class 7, class 8, class 9, kwa motivate tu. So nikaenda shule moja ya Catholic. Tulipoongea na grade 6 and 7, hizi the new grade 6 ambayo tuko naye hapa, nikaongea nao, alafu tukaenda lunch kwa masista, tulikuwa na father mmoja. Tulipoenda nikaona vitoto vidogo 2 years. Vidogo. Nikauliza sister, hawa wanafanya si anatakana kuwa nyumbani wakienjoy family warmth? Kaambia wewe Steve, they are safer here than at home. Kauliza sister, what are you saying? Kanaambia last week baba ameshika mtoto wake wa 2 year akarape. Can imagine the same demon ambaye iko hapa Kenya. Mwanaume anayeshika mtoto wa 2 year ni mwendo wazimu ama si mwendo wazimu? Mad. Mad. Na tunaona ni normal. Mpaka unasikia mwanaume ajisifia wakinywa kwenye bar, sema kako tight, yani anajisifia. Utasikia yani pepo zimetushika. Sickness. Sister anambia these children are safer here. Boys and girls. Boys are being sodomized. They are safer here than at home. Hasa kama mtoto nyumbani hayuko safe, dada yangu Rachel, ni waende wapi? That is the level of madness ambayo wanadamu tumefika. LGBTQ tunaizungumzia ni kama kawaida. Na unajua LGBTQ imekuja imefanya fornication and adultery siku hizi inakaa kama ni utakatifu. Ni kama hiyo si dhambi tena, ile mbaya ni ile. Iwe ndo wazimu kidogo ni kama sasa tumeikubali. Wanadamu mahali tumefika, tuwa tunatukana wanyama, nasema tumekuwa kama wanyama. Ndugu yangu, dada yangu, wanyama hawajafika mahali tumefika. Haujawahi kuona simba wa ndume akinusia nusia ndume mwingine, na hutawahi ona. We will never see. Hawajaruka akili kama mwanadamu wa leo, na tunaishi tunaona tuko sawa, tena tuna reason na Mungu kujustify. Kabla niende huko, niliona ka clip kengine kwa WhatsApp. Kalikuwa nafikiri sijui ni Athi River ama wapi. Yule mama alifunga mlango, mlango ulikuwa ni wa kioo, unaona ndani. Sijui ni bwana yake, wanaume wale walikuwa kwa mlango, wanapiga piga fungua, wanataka kuvunja wafungue. Mama aliyezaa mtoto akapewa miezi 9, ameshika katoto, sijui ni kasichana ama ni kijana, amekakalia, ameshika kisu anadunga cha. Cha, katoto kanalia. Ule baba, oi nani, usimuue. Mama anadunga tena na tena. Mwa, hawa watu ni noma ama ni wazimu? Can you imagine? Yaani uko na guts unaweza, sio mbuzi, mwanadamu. 2 years kuna kashiko na anarudia. Wale wanaitana wanataka kuvunja, don't do it, don't do it please. Wanamuita. Si kama mliona hiyo clip. Uliona eh? Sheer madness. Hata sikuimaliza, I couldn't. Nilishindwa, nilianza kulia. I could not finish it. Na tunasema tumekuwa kama wanyama. Mnyama anaweza kufanya ukumbavu kama huo? Atuone mbuzi wa kike anafuata mbuzi wa kike. Never. Never. Huyo mama anayeshika katoto hivyo anadunga cha mara 7. Tofauti ya huyo na ule anatoa mimba, aka Kenyatta hawezi kujitetea, tofauti ni nini? Na siku hizi kutoa mimba ni kawaida. Mpaka mama anaambia mtoto wako, toa mimba tusikule aibu. Toa mimba ndio usome. Ameshatenda dhambi, badala hasa apone, unamfanya atende dhambi mbaya zaidi ya kuua. And we are reasoning. Pako na reason, tutaaibika. Kwa hivyo tusiaibike kwa watu, tuaibike kwa Mungu. Akili zimeruka. Shakahola is an example. Tena haya mambo yanafanywa kwa jina la Yesu. Tumechafua jina mpaka la Mungu, mpaka watu wanachukia Ukristo. Umeona ile imekuwa ikitrend juzi, jinsi tunapigwa vita, yaani mpaka watu wanaona kama Ukristo ni shetani. Sasa Christ the Savior of the world, Jina lake tumelichafua kwa ajili ya akili zimekuwa, na alikuja ili tupone mpaka akili turudi kwa uzima wa milele. Lakini mwanadamu, Biblia inasema mwanga ulikuja duniani, lakini dunia imeukataa. Mambo ya masturbation siku hizi ni kama normal. Nikija nilikuwa nasoma message moja ya kijana mmoja in another country, aniomba nimuombee. Aniambia yani masturbation toka akiwa mtoto mdogo, sasa ni mtu mzima anataka kuoa, mpaka amelemewa na kuoa kwa ajili ya masturbation. Yaani siku hizi ni normal. Kuna maduka multi billion dollar business ya gadgets za masturbation, na mwanaume mzima ukiingia kwa hiyo duka hauoni aibu, unaona ni ujuaji. Mama unaingia kwenda kununua ka gadget kakujimalizia, na unaona uko tena una justify, unajiona wewe ndio mjuaji, uko mbele. Ukifikiria mambo yanayotendeka duniani utarealize we have become extremely sick. Watu wanapoiba mpaka pesa ya corona, pesa ya watu wanaokufa njaa, we can steal. Watu wafe, mi niwe tajiri. We are not normal. So tunapoongea kuhusu uponyaji wa ndani, sie zile tunasema tu ile niliteswa peke yake, inaanza hapa kwenye akili. Vita kubwa viko hapa, na tusipopona hapa ndio uanze kujiuliza my seeing sense, my hearing sense, my tasting, my smelling, my feeling, naitumiaje? Na kwa wengine na watumikisha aje? Usipofika hapo mpaka kuamua Mungu, hata jinsi ninavyotembea nitabadilisha kwa ajili nafanya wengine wawe impaired. Ukristo wetu hujaanza, wanakaramu wetu bado. Naomba usimame. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama.
Funga macho yako, background music, anza kutafakari maisha yako. Mabadiliko ya akili ni uamuzi wa mtu binafsi. Hakuna mtu anaweza ingia kwenye akili yako akakwambia badilisha. Ni wewe mwenyewe ufanye uamuzi uone kweli tumekuwa wagonjwa. Na hiyo badiliko haiwezi kuja usipokubali sehemu uliye. Mimi Steve nisipokubali mimi ni mgonjwa, siwezi nikapona. Uponyaji unaanzaga na kukubali. Nikubali mimi ni mgonjwa ili niweze kutafuta njia ya kutoka kwa ugonjwa huu. Chunguza maisha yako, jinsi unavyotumia hisia ya kuona. Unaangalia nini? Kama umetambua kuna vitu vibaya ambavyo unaona, omba Mungu akusamehe. Nafanya uamuzi wa kubadilisha. Na hauwezi wachana na vitu vibaya kama zile picha ambazo umeweka kwenye chumba chako mbaya zitabaki pale pale. Hakuna vile utashinda hiyo vita. Hakuna vile simu yako inaweza baki na picha mbaya za pornography na unataka kuacha masturbation. You will never leave. So ni wewe ufanye uamuzi ya kwamba ukitoka hapa leo unaenda kudelete hizo picha zote ambazo ziko kwenye simu na zile ambazo umebandika kwenye ukuta, unatoa uchafu huo. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kwanza kushinda vita hivi. Otherwise adui atakuwa anakalia tu. Kufanya uamuzi kama kuna program za television unaona ama uko na kanda zozote ambazo zinaenda kinyume na mpango wa Mungu, unaenda kuzichoma. That is the beginning of healing in your mind. Hauwezi pona, utabaki na hizo mali. Na wewe mwenyewe jiulize, katika hata mavazi yako, je, unaumiza wengine? Kanisani siku hizi hata kama vile mapadi wanaumia. Msichana atakaa pale mbele na jinsi amevalia, padi ya juu angalie wapi. Unakuja ambako unaharibu ibada ya misa takatifu. Jiulize kama unafanya sawa kwa ajili ya fashion. Ndio maana Yesu akasema kupitia kwa Paulo, msiige mitindo ya leo. Kama mitindo ya leo itafanya watu wengine waingie kwenye dhambi, badilisha ndugu yangu, dada yangu. Ni wewe na Mungu, wewe usijidanganye, usidanganya Mungu. Unasikiliza nini? Hearing sense. Kama umetambua unachosikiliza hakifai, ni wewe ufanye uamuzi kubadilisha. Miziki yote michafu delete.
Site zozote chafu delete. Fanya uamuzi, utasikiliza vitu vinavyokujenga, mafundisho yanayokujenga, bali sio mafundisho ya kisiasa, siasa mbaya au mafundisho maovu. Mpaka kuna manabii wengi wa uongo wanaoongoza watu kwa njia za uovu kwa jina la Yesu, wanatumia jina la Mungu vibaya. Unasikiliza mafundisho yao, unasikiliza muziki aina gani? Fanya uamuzi kubadilisha. Kama umekuwa ukisikiliza vitu vichafu, omba Mungu msamaha. Unanusanusa nini? Kama unatumia vitu vinavyokuletea adhari kwenye akili yako, bangi na vinginevyo, fanya uamuzi kuacha. Mungu anataka uwe na nia tu, penye nia pana njia. Willpower ipate kurudi, tufanye uamuzi wa ndani. Akili ikiwa impaired, willpower inavunjika, hatuna uwezo wa kufanya uamuzi. Lakini leo tunaomba neema ya Mungu apate kutuponya akili yetu, ndio willpower ipate kurudi. Nini unatumia katika kuonjaonja? The tasting sense unaitumia vipi? Kama kuna chochote unacho taste kinafanya akili yako inakuwa impaired, unafanya vitu ambavyo ungefanya kabla hujaonja, amua kuacha. Sababu kama inafanya uwe impaired, usiishi kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa nini utumie? Ni uamuzi wa binafsi, hakuna mtu anayekulazimisha. Lakini chochote kinachofanya usiishi kumpendeza Mungu, ni wewe ufanye uamuzi wa kuachana nacho. Feeling sense, unatumiaje feeling sense yako? Kama utumii vizuri, unaokumbatia watu na kuwa na nia nyingine, badilisha. Badilisha. Lolote unalofanya kinyume na Mungu, tumia sense hii, badilisha. Kristo Mfalme, tunaomba huruma yako na msamaha wako. Lilia Mungu akusamehe. Ni Mungu mwenye huruma na rehema nyingi, ni Mungu mwenye uwezo. Mlilie atusamehe kwa ajili ya maovu hayo yote. Matendo yanayotendeka duniani leo kupitia kwa akili kubomolewa yanatisha. Watu wanaofanyia watoto wadogo leo hii vinatisha, wasichana rape, watoto wa kiume sodomy, vitu vinavyofanyika kwenye matatu na kwingineko, akili zimepotea. Mungu atuhurumie, samehe. The level of greediness tunayoona kwenye nchi na mataifa mengine, hata kanisani watu wanamwibia Mungu kwa ajili ya akili zimebomoka. Tunaamini utajiri wa pesa ndio kila kitu. Tuombe Mungu atuhurumie, tuombe Mungu asamehe. Tuite damu ya Yesu tuoshe, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu tufungue, na minyororo yote ambayo shetani alitufunga kupitia hisia tano na akili yetu tunavunja kwa jina la Yesu. Mahali popote aliyo ameshikilia ufahamu wetu, na mkemea kwa jina la Yesu, na amuru aondoke, achilie ufahamu wetu. Popote aliyo ameshikilia kwenye ufahamu, hauna mamlaka tena kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu itakase kwenye akili yetu, kwenye ufahamu wetu, itakase kila eneo ya mwili wetu. Blood of Jesus. Na Yesu achilia nguvu na uponyaji, kwa maana kwako yote yanawezekana. Inua mikono yako tena. Kristo Mfalme, takasa mikono hii na uachilie nguvu yako, uponyaji na kufunguliwa. Tunaomba uitumie. Kama kuna lolote limeshikilia akili yetu, kama kuna mafundisho yote potofu, kama kuna vifungo vyote vya shetani, tumia mikono hii kutufungua, kwa maana Bwana amesema kwa neno lako, tawekea wagonjwa mikono nao watapona. Weka mkono wako kwenye akili yako, kwenye kichwa chako. Kristo Mfalme, kwa ishara hii tufungue, kwa ishara hii tuponye. Vunja kila ngome ya adui, vunja kila mnyororo wa laana, dhambi, mauti, nguvu za giza, mdhibiti ufahamu. Ondoa kabisa mafundisho yote kinyume na mapenzi yako. Ondoa kabisa picha zozote zilizoingia kwenye akili yetu ambayo ni kinyume. Ondoa kabisa tabia zozote, any form of addiction, vunja kabisa, iwe ni pornography, masturbation au nyingine yoyote Bwana, na vunja kwa jina lako. Achilia uponyaji na kufunguliwa, achilia baraka zako, fanya upya akili zetu. Bwana, unatuambia kwa neno lako, uliwafungua mitume ufahamu wapate kuelewa. Fungua ufahamu wetu, fungua akili zetu tupate kuelewa na kukuishia. Njoo Roho Mtakatifu utuangazie na utuongoze. Be a wall of fire around us, kuwa ukuta wa moto utuzingire na uishi ndani yetu katika utukufu wako. Kuanzia leo akili yetu ikuelekee Kristo mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.